Sudan Kusini inakabiliwa na changamoto ya mapato huku jirani yake Sudan ikiamua kufunga kituo kikuu cha mafuta. Uamuzi wa serikali ya Sudan, kama ilivyoelezewa katika barua yake, unafuatia sababu za kiusalama ambapo ikiwemo mashambulizi ya ndege zisizo za rubani yanayohusishwa na vikosi vya Rapid Support Forces RSF. Vikosi vya serikali ya Sudan vimekuwa vikipambana na RSF tangu Aprili mwaka 2023. Hii si habari njema kwa jirani yake Sudan Kusini, ambayo kwa asilimia kubwa inategemea miundombinu ya Sudan katika uzalishaji na usafirishaji wa mafuta ghafi kupitia Bahari Nyekundu. Kituo cha mafuta cha Heglig kinachofungwa nchini Sudan kiko kando ya mpaka wa kusini kwa Sudan na kituo chake cha usindikaji wa mafuta ya Sudan Kusini. Uzalishaji wa mafuta ni tegemeo kuu la pato la Sudan Kusini. Kabla ya mzozo kuanza nchini Sudan mwaka 2023, Sudan Kusini ilikuwa ikituma kati ya mapipa 100,000 na 150,000 ya mafuta kwa siku kupitia Sudan kwa ajili ya kusafirishwa kwenda nchi za nje. Kufungwa kwa mabomba ya Heglig nchini Sudan kunatarajia kuathiri uzalishaji katika maeneo ya mafuta ya Unity nchini Sudan Kusini na mtiririko wa mafuta. Sudan Kusini kwa sasa inauza nje takriban mapipa 110,000 ya mafuta kwa siku na inapata mapato mengi ya serikali kutokana na mafuta hayo. Kusimamishwa kwa mauzo ya nje kunaweza kuzidisha mzozo wa kiuchumi wa nchi hiyo na kuzidisha hali mbaya ya kisiasa. Hatua hii inakuja wakati ambapo usafirishaji wa mafuta ulikuwa umeanza tena Januari mwaka huu baada ya kusimamishwa kwa karibu mwaka mmoja kutokana na uharibifu wa awali wa bomba uliosababishwa na mapigano nchini Sudan. Tayari bunge la taifa la Sudan Kusini linakabiliwa na changamoto ya ukosefu wa fedha ambapo limeitaka serikali kujieleza kwa nini hakuna pesa. Wabunge wana wasiwasi kwamba watumishi wa umma wanalazimika kupanga foleni kwa saa kadhaa katika benki ili kutoa pesa za kujikimu. Kwa sasa hatma ya Sudan Kusini kujikwamua kiuchumi inategemea sana kwa kiasi kikubwa uwepo wa hali ya usalama kutoka kwa jirani yake Sudan.